Kama ilivyo desturi ya kila uchaguzi mkuu, shule za umma zinatumika kama vituo vya kupigia kura kote nchini. Mapema Jumatatu, Waziri Magoha akiagiza shule zote kufungwa kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 11. Kwenye ujumbe kwa vyombo vya habari, Waziri Magoha akisema kwamba uamuzi huu umeafikiwa baada ya mashauriano. Kulingana na tume ya IEBC, aglabu shule 250 zitatumika kama vituo vya kupigia na kuhesabu kura, huku taasisi 17 za masomo ya juu zikitumiwa kama vituo vya kuhesabia kura kwenye kaunti tofauti. Waziri Magoha akiongeza kuwa iwapo kutakuwepo na marudio ya uchaguzi, watashauriana na washikadau katika sekta ya elimu ili kubaini ikiwa wanafunzi watafanya mtihani au la.
There be a repeat election during my tenure, which I hope not, then we shall make sure that it may then have to mean that we may have to sit down as stakeholders and see whether it will be fair to examine the children if they will have lost a considerable amount of time. And I really pray that that does not happen, because these children have suffered enough.
Kawaida uchaguzi wa mwaka huu ungefanyika wakati wanafunzi wako kwenye likizo ndefu ya Agosti. Lakini janga la COVID-19 lilisababisha serikali kupanga upya kalenda ya shule na kusababisha kubadilishwa kwa masharti ya shule na likizo.